Mitindo ya mavazi imekuwa ikibadilika kila itwapo leo, huku wahanga wakubwa wa mabadiliko hayo wakiwa ni vijana. Si kwa wadada tu, uvaaji wa suruali za kubana ndio umekuwa mtindo pendwa kwa vijana wa kiume hapa nchini Tanzania, huku wengi wakijali kupendeza kuliko madhara yatokanayo na mavazi hayo, hususan katika maeneo ya joto, mfano Dar es Salaam.
Ni mikato yetu ya sasa hivi, na nikivaa natokelezea popote pale na sijistukie kwamba nimevaa, yani najiamini kabisa kwamba nimevaa nguo ambayo nimetokelezea, au sio?
Ule usemi wa samaki mmoja akioza wote wameoza, kwa vijana wengine haukuwa na maana, kwani wao huamini baadhi ya vijana wenzao hupenda kuiga mambo ya ughaibuni bila kuelewa.
Lakini unakuta mtu kamwangalia Diamond kavaa suruali fulani imembana, lakini yule kavaa katika video. Ushaona? Yaani ni mtazamo wa video ndio imedesigniwa iwe vile. Lakini unakuta vazi lile lile la Diamond katika video, unamkuta kijana uswahilini naye kalitinga sasa na kwa ileti ladha nzuri.
Hata kama kijana unapita umevaa suruali imebana sana, utaonekana kijana vipi, mpaka unakuta nyingine zinabana, yani inaonyesha kabisa kama nguo ya kike, ila unakuta mwanaume ameivaa na bado anaona kabisa imemkaa kabisa mtaani, anatembea tu.
Mtindo huu hupendwa na vijana wengi, hali inayowalazimu wauzaji wa nguo hizo waliopo katika soko la Karume lililopo jijini Dar es Salaam kuzibana zaidi nguo hizo ili kuwafurahisha wateja wao sanjari na kujipatia kipato.
Unakuta mtu mkubwa lakini anataka nguo iwe fashion, yani imepunguzwa, yani huko huko zimepotoka imepunguzwa mpaka chini, yani akivaa akitia hata na simpo yake anapendeza. Yani ndio wateja wangu ndio wanapata sana hawa hivyo. Yani nikinunua nguo kubwa, yani chini imepanuka, yani siwezi kumpata mteja, yani nguo nikinunua inakaa sana.
Leomida Lubala ni mtaalamu wa masuala ya afya ya uzazi na malezi katika kituo cha afya cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hapa anaeleza athari ambazo zinaweza kumpata mwanaume ambaye hupendelea kuvaa suruali za kubana.
Skin tight na jeans zinazobana sana zinaleta effect kwa upande wa wanaume, hasa katika upande wa sperms. Wanasema kwamba jinsi ambavyo maumbile alivyokuwa maumbwa, zile sperms zinatakiwa zikae, yani zile scrotum pamoja na sperm ziko kwa nje. Yani ni vizuri zikae kwa nje kwa sababu ile ubaridi wa nje na ile joto la kawaida linasaidia kuweza kutengeneza zile sperms. Hasa anavyobana, matokeo yake zinakuwa na joto sana. Mwisho wake jinsi ya kutengenezeka zile sperms au mbegu za kiume zinakuwa kuna effect.
Madhara mengine yanayoambatana na uvaaji wa suruali za kubana kwa muda mrefu ni pamoja na kupinda kwa korodani, kuharibika kwa mfumo wa mkojo, magonjwa ya fangasi sehemu za siri na kubanwa kwa mishipa ya damu. Sasa basi, suluhu hapa ni kutanguliza afya kabla ya mitindo.
Mfano labda wacheza mpira wale, tunabanaga sana vile vinguo vya ndani. Wanasema sio nzuri kwa sababu body temperature, yani ile hali ya joto ya kawaida, kwa mfano kama ni Fahrenheit ni 98.4 ndio inayotakiwa zile mbegu zikae. Hasa ikizidi kidogo unaleta athari kwenye kutengeneza zile mbegu. Matokeo yake mtu anaweza kupata mwisho wake akisha kwenda hapo kwenye kutopata uzazi, hasa kwa wavulana.
Waswahili husema wanja wa manga si dawa ya chongo. Nikiripotia Siha na Maumbile, Samuel Mwalongo, Dar es Salaam, Tanzania.